GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Habari zilizotufikia hivi punde ni kuhusiana na kifo cha aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arumeru Magharibi kupitia Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Elisa Mollel, ambaye hivi karibuni alitangaza nia yake ya kutaka kurudi tena kugombea ubunge, amefariki dunia ghafla siku ya jana alfajiri. Katibu mwenezi wa CCM wilaya ya Arumeru, Charles Beda, amesema kuwa enzi za uhai wake Mollel alikuwa ni mtu wa watu na hakuwa na makuu, hivyo kifo chake ni pigo kubwa kwa wananchi wa wilaya hiyo. Pamoja na kifo hicho cha Mollel, bado alisema familia hiyo imekuwa na misiba mfululizo ambapo hivi karibuni ilimpoteza kijana wake ambaye alikuwa akitajwa kuwania ubunge. Charles Beda ameendelea kusema kuwa kwa niaba ya CCM anatoa pole nyingi sana kwa familia kutokana na msiba huu mkubwa na taarifa zaidi za familia zitaendelea kutolewa. Mei 18 mwaka huu Mollel alitangaza uamuzi wa kugombea jimbo hilo au la pindi muda utakapowadia kuwa ana uzoefu mkubwa wa siasa za jimbo hilo. Mbali na kauli hiyo, Mollel alisema kuwa kwa muda mrefu amekuwa akifuatwa kwa makundi ya watu mbalimbali wakiwemo viongozi wa mila maarufu kama Malaigwanani, viongozi wa dini, wakina mama wakimshawishi agombee tena ubunge katika jimbo hilo kwa mwaka huu 2020. Hadi sasa makada mbalimbali kupitia CCM wilaya ya Arumeru Magharibi wametangaza nia ambao ni Mathias Manga, Robinson Meitinyiku, Thomas Ole Sabaya pamoja na mbunge wa sasa wa jimbo hilo Goodluck Ole Medeye. Akizungumza na waandishi wa habari hivi karibuni jijini Arusha, Mollel alisema tangu alipong'atuka katika utumishi wake, baadhi ya wananchi wilayani humo wamekuwa wakimfuata na kumtaka achukue fomu kwa madai mambo hayaendi sawa. Hata hivyo, aliendelea kusisitiza ya kwamba tangu ang'atuke, miongoni mwa mambo ambayo yamekuwa yakimsikitisha ni pamoja na ubovu wa miundombinu, kero ya maji sanjari na kero ya migogoro ya ardhi, matatizo aliyodai yameshindwa kutatuliwa na mrithi wake. Hayo ni baadhi ya maneno ambayo enzi za uhai wake aliweza kuyazungumza. Bwana ametoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe. Naitwa Anna Mbawala. Kwa update mbalimbali usikose kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwemo Instagram na Facebook, tunatumia Global Publishers, Twitter ni Global Habari.
GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu nambari 0677066551.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.